Moja kati ya watu mashuhuri na maarufu ambao wanahudhuria michezo ya timu za vijana ni John Raphael Bocco ambaye unamshuhudia hapo. Huyu kwa hivi sasa bado ni mchezaji wa Simba akiwa anasumbuliwa na majeraha ya goti, lakini wakati huo anaendelea na masomo yake ya leseni C ya ukocha ya CAF, na hivi sasa yuko na timu ya vijana ya Simba wenye vijana wenye umri chini ya miaka 17. John Raphael Bocco hii leo amejitokeza kuja kutazama mchezo wa timu ya vijana ya Simba wenye umri chini ya miaka 20, lakini vile vile umeanza? Naam, lakini ameambatana na Patrick Rweyemamu ambaye yeye naye unamshuhudia hapo akiwa katika vazi lake la jezi nyeupe na kepi yake ya rangi ya bluu. Huyu alikuwa meneja wa Simba na kwa hivi sasa amekabidhiwa majukumu ya kuwa mkurugenzi wa maendeleo ya vijana ndani ya klabu ya soka ya Simba. Kwa ukaribu mkubwa na John Raphael Bocco, wao wanafanya kazi ya kuhakikisha vijana wa Simba wanakuzwa katika misingi mizuri ya kisoka. Kwa hivi sasa John Raphael Bocco yuko nje kutokana na majeraha ya goti na anatumia muda huu kuendeleza na elimu yake ya ukocha, lakini vile vile akisimamia vijana wa Simba wenye umri chini ya miaka 17. Bwana, itakuwa vyema pia kuendelea kupata maoni yako kuhusiana na John Raphael Bocco na uwepo wake ndani ya klabu ya soka ya Simba akiwa kama mchezaji, lakini vile vile akiwa kama kocha. Hii leo vijana wa Simba wenye umri chini ya miaka 20 wamepata ushindi wa mabao 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji, vijana wenye umri wa miaka 20. Lakini kazi kubwa inafanywa na John Raphael Bocco, Patrick Rweyemamu pamoja na makocha wengine wanaosimamia maendeleo ya vijana wa klabu ya soka ya Simba.